Wake kuomba mikate barabarani, wanipa tumaini la maisha baba yangu, o duniani natembea nawe baba yangu, hujaniacha mimi. O Baba, neema yako, fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena, zanifariji moyo niamkapo. Ya Holy Star nilimpata, alikuwa anacheza sana nyimbo zangu, anazipenda sana. Number one, kitu nataka nijibu na niambie watu kiukweli saa hizi na tumalize utata. Mti ukipandwa unaendaga na mizizi chini, na mti unavyokuwa, ukipanda mti wa maembe sometimes inaweza liwa na mbuzi na vitu zote. Kitambo hiyo mti yote na izae matunda, na hiyo matunda jamii ifaidike kwa hiyo matunda. Wewe unajua ni ndege ngapi wametua hapo? Na hiyo matawi ya hiyo miti unajua imesaidia watu kwa kivuli wangapi? So mimi ni kama mti na mizizi yangu imeenda, na saa hizi ni kama nina matawi, na hiyo matawi haijalishi ni ndege gani atatua hapo, na haijalishi ni ndege gani atakuja kula kwa yale matunda. So siwezi nikamkataa mtu yote, manake hata Yesu hajawahi kataa mtu. Kama Yesu hajawahi kataa mtu, huwa mi ni nani nikatae mtu? Kama Yesu mwenyewe hajawahi tukataa, wewe utanikataa kama nani? Mbinguni yako unaendaga lala mbinguni, unarudi duniani. Mimi siko hapo kukataa mtu sababu Yesu mwenyewe hajatukataa. Na hongera, mimi nasema hongera kwa wenye wameokoka. Kwa wenye wameokoka, lakini lazima injili iende duniani pia kwa wenye hawajaokoka. Na itakuja kwa njia moja. Holy Star anaweza kuwa alitua kwa mti yangu akapata hapo maembe na akabarikiwa na tukambeba. Ni mtu umembeba tu, lakini mtu uko hapo hapo, na mbona ni wengi wanakuja tu. Yeah, nafikiria nimejibu.
Pengine mtumishi, tunawakaribisha pia watu wengine ambao wanatamani kuja kufanya kazi na wewe, wanafanya mziki wengine nje ya Injili,
Wengine
ambao wapo nje ya Injili lakini wanatamani kufanya kazi na mtumishi. Wanasema kwamba mimi na wimbo wangu mzuri kabisa wa kumsifu Mungu, natamani kufanya kazi na mtumishi.
hapo Kenya nimeimba na mwimbaji alikuwa ni wa Bongo Kenya, aliitwa King Kaka. Na yule mwimbaji alikuwa amegonjeka nusu mahututi nusu kufariki, na alivyopona akaona njia ya kumpatia Mungu shukrani, atengeneze album ya gospel. Sijui kama unanielewa. Na hiyo album ya gospel aliita waimbaji wa gospel wengi, na mimi mmoja wapo. Hasa mtu akaniambia umekuwa wa baraka katika maisha yangu, na tuliimba naye wimbo, na huo wimbo ulikuwa vizuri, ulisaidia watu. Mambo ya wokovu ni Mungu na mtu wake. Tukisema tustahili kufanya na watu, basi injili isihubiriwe tu, ikuwe tu ya makanisani. Mbona tunafanya mikutano ya hadharani? Mbona? Kwa nini sasa mwimbaji akiimba na mtu watu wanasema huyu hajaokoka, huyu naye inakuwaje? Mbona watu wanafanya mikutano ya hadhara? Kama ni hivyo mikutano ya hadharani, tubaki makanisani. Niliimba na yule kijana hiyo wimbo, haijamaanisha amenivuna mimi nikawa Bongo Flava, hapana. Na tukikutana naye nabaki baba, na niita baba. Hata kama anaweza kuwa anacheza kula, alikuwa na utata kusema, nitaacha. Nikamwambia usiache. Wakati wa Mungu ukifika kwa maisha yako, we mwenyewe utaamua tu. So mimi siko Mungu wa kusema siwezi kuwa hivi, bado injili itahubiriwa. Yeah.